Karibu mheshimiwa.
Naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Leo nimekuja hapa katika Sinza Women Gala ambayo imeandaliwa na diwani wa kata hii Advocate Awino, na nia na mazumuni kubwa alikuwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka 3 katika madaraka yake. Lakini jambo la pili, anaadhimisha, amewakusanya wanawake wote wa kata yake ya Sinza kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambayo kauli mbiu inasema uwezesha mwanamke kurahisisha maendeleo katika taifa na ustawi wa jamii. Na nililozungumzia ndani lilikuwa linahusiana katika kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, nimegusia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza nimezungumzia sasa hivi mama anakwenda na ile issue inayohusiana na matumizi ya nishati safi, ambapo kama tunakumbuka alikwenda katika ile Dubai kuhusiana na masuala ya mazingira 2018 au 19, na mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi za Afrika zinakuwa kinara kuhakikisha kwamba wanapambana na uharibifu wa mazingira. Na nchi za Afrika mara nyingi uharibifu wa mazingira unatokana na viwanda, lakini hatuna viwanda vikubwa vingi, lakini inatokana vile vile na ukataji wa miti, hasa kwa sababu chanzo chetu si kikuu cha nishati ya kupikia tunatumia mkaa na kuni. Kwa hiyo mama, ili kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nishati mbadala kwa ajili ya majumbani ya kupikia, ni kuja na swala zima la nishati safi, ambapo ni masuala mazima ya kutoa gesi. Na tumeona kwamba katika takriban mikoa yote ya Tanzania ameweza kupitia wizara yake ya nishati wameweza kutoa majiko ya gesi kwa wanawake makundi mbalimbali na wajasiriamali ambao kila mara wanafanya shughuli zao hizi za upishi kwa kutumia majiko ya gesi. Nia na madhumuni kuhakikisha kwamba nazungumza kwamba hatuhitaji kutumia kuni na mkaa, njia mbadala nimewapa gesi. Na yeye anatuhamasisha kwamba sisi kama UWT na wanawake ndani ya Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake tuendelee kuwa maambasada wazuri kuhamasisha kwamba mazingira yameharibika. Na ndio nimetolea mfano mzuri sasa hivi kwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna joto kali sana. Chanzo cha joto hili ni uharibifu wa tabaka ambalo linaitwa ozone layer. Jambo lingine ambalo nilizungumzia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amejitahidi katika upande mzima wa sekta ya afya, ameboresha miundombinu ya afya, kujenga zahanati, vituo vya afya, lakini pia ameweka vifaa tiba, ameajiri na madawa yanapatikana katika hospitali. Tukazungumzia pia katika upande mzima wa masuala ya elimu, tumeona miradi ambayo ilikuwa imeachwa na mtangulizi wake ameikamilisha kwa kiwango kikubwa sana. Na tumeona kwamba katika kuhakikisha kwamba anamkomboa mwanamke amejenga shule za sayansi mikoa yote ya Tanzania na anaendelea kuhakikisha kwamba binti anakuwa ni kinara katika upande mzima wa sayansi, tupate madaktari, tupate mainjinia na watu wengine wengi. Lakini nataka niongezee katika kauli mbiu ya mwaka huu ya kumwezesha mwanamke ili kurahisisha maendeleo katika taifa na jamii na ustawi wa jamii kwa ujumla wake, mama amejitahidi. Ameweza kuhakikisha kwamba ameunda baraza la uwezeshaji wananchi, lakini katika baraza la uwezeshaji wananchi ameweza kuhamasisha kuhakikisha kwamba mikoa yote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya na kata wanatengeneza majukwaa ya kuwakwamua wanawake kiuchumi, ambao katika majukwaa yale tunasema ni platform wanapokutana na kuuza bidhaa zao ili iwe ni rahisi wanawake wenyewe kwa wenyewe. Bado kuna swala zima la mikopo ya halmashauri, ambao mikopo ya halmashauri nataka nizungumzie kwa njia mbili. Mikopo ya halmashauri imewanufaisha wamama wengi, lakini mikopo ya halmashauri kwa upande mwingine wamama tulioamini tukawapa mikopo hawajairejesha. Nikizungumzia katika upande wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, ziko takriban zaidi ya bilioni kadhaa ziko katika mikono ya kina mama. Na waomba nitumie fursa hii, wakati tunasaidiwa na Mama Samia kuwezeshwa kiuchumi, basi tusimwangushe mama, mikopo tuliokopa tuirejeshe ili wengine waweze kukopesheka, kwa sababu ile mikopo ya halmashauri wanaita kwamba ni revolving fund.
Ninayezungumza naitwa Raphael Nyange Awino, mimi ni diwani katika kata ya Sinza ambayo ipo wilaya ya Ubungo katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024, tuna hafla ambayo inaadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, lakini inafanyika hapa katika kata hii ya Sinza. Na mwandishi umeuliza swali zuri kwamba kwa nini kuna umuhimu huu. Mwanamke kama ambavyo inazungumzwa hapo ni kiungo muhimu sana, ni muhimili katika ustawi wa familia yoyote. Na tumeona hii kuanzia kuzaliwa ni mwanamke ndiye anaendeleza kizazi, lakini mpango mzima wa malezi inasimamiwa na mwanamke, na watafiti wameona na wameelekeza kwamba familia ambayo ina mwanamke jasiri, mwanamke ambaye ana uwezo mkubwa, basi familia hiyo inatengamaa. Mimi binafsi leo hii nimesimama hapa kama wakili wa Mahakama Kuu.
Kiuchumi na diwani katika kata ya Sinza kwa sababu mwanamke, kwa sababu mama yangu alisimama kidete katika kuhakikisha kwamba nasoma vizuri, napata lishe bora, lakini ananilinda kutokana na tabia ya jamii inayozunguka. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba tunao mawaziri wengi wanawake, tuna wanawake wa kutosha bungeni, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, na tumeona vitu tofauti kabisa vikifanyika. Sio kwamba nyuma hapakuwa na maendeleo, lakini tumeona approach tofauti katika kuyafikia maendeleo, approach tofauti katika kutafasiri demokrasia nchini Tanzania, approach tofauti katika kufungua uchumi wa nchi, na hayo yanakuja katika kipindi ambacho mwanamke ni kiongozi. Kwa mimi nikaona kwamba nishirikiane na ndugu zangu wana Sinza katika kufanya hafla ambayo wanawake watapata nafasi ya kuja kujifunza mada mbalimbali, lakini pia kuja kukumbuka kwamba mahusiano baina ya wao kwa wao itawajenga zaidi, na wao wakijengeka zaidi basi jamii ya Tanzania kama taifa inakwenda kuwa imara. Tumetoa tuzo kwa Mheshimiwa Rais kama nilivyokwisha zungumza kwamba Mheshimiwa Rais wakati anaingia, watu wengine walikuwa na doubts, wana wasiwasi kwamba hajawahi kupata rais mwanamke, itakuwaje? Unaona, lakini kadri siku zinavyoendelea inakuwa bayana kwamba jinsia hii ya kike wana uwezo wa kipekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeona miradi mikubwa, katika wilaya yetu ya Ubungo tumepokea miradi mikubwa, katika kata ya Sinza hivi tunavyozungumza tumepata barabara 12 za DMDP inakuja, kitu ambacho hakijawahi kutokea, na ni fedha nyingi, ni mabilioni mengi ya fedha ambayo yanakwenda kutekeleza mradi huo ndani ya kata ya Sinza. Tuna mifumo ya maji taka Sinza B na Sinza C, lakini tunao mfumo wa maji taka ambao unakwenda kuanza sasa hivi katika mtaa huu wa Sinza D. Haya yote yanatekelezwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ni kiongozi. Tumepokea miradi mingi ya ujenzi wa shule za sekondari, maboresho ya madarasa yetu, madarasa mapya katika sekondari ya Mashujaa na sekondari ya Ubungo, lakini katika shule zetu za msingi tumepokea madarasa mapya, ujenzi wa vyoo, lakini tuna kituo cha afya ambayo ni hospitali ya Sinza Palestina. Kipekee tumeona upanuzi wa jengo la ghorofa moja, ghorofa ya pili, amen, katika namna ya kisasa, namna ambayo hajawahi kutokea hapo nyuma. Fedha hizi zinakuja kutoka serikali kuu, lakini pamoja na mapato ya ndani. Haya yote yanafanyika kipindi ambacho tunaye Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mwaka huu inapofika mwezi wa tatu, tunapokumbuka historia inatukumbusha kwamba aliingia madarakani mwezi wa tatu, basi tuna kila sababu ya kukutana pamoja na kusherehekea, kula, kunywa, kucheza mziki, lakini baadaye kupata hotuba nzuri, lakini na mafunzo kama haya, ili iwe kumbukumbu katika kila fikra, katika kila mind kwamba mwanamke anaweza.